Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani, tukubaliana leo kabla al-asr mpaka al-asr inshallah tutoe darsa yetu, na darsa kama kawaida ni watu waulize swali halafu mimi nitajibu inshallah. Naam, shafungua mlango wa swali. Naam.
Kwa wanauliza kwa wale ambao wakiwa safari wanaruhusiwa kufungua, lakini akiwa ni mke na mume, jimaa inaruhusiwa mchana wa Ramadhani?
Alhamdulillah, huyu ndugu yangu anauliza swali kila siku watu wanauliza. Sijui watu wanapenda swali gani maswali hii. Wana wanapenda sana, sijui kwa nini. Wanasema mume na mwanamke wako safari. Tunajua kwa mujibu wa dini yetu mtu msafiri lazima ana ruhusa kama habati tabu. Ruhusa anayo kwanza kufungua kula. Lakini kama atafunga katika safari ambayo yeye somo haimleti tabu, ni ruhusa kwake kufunga. Lakini kama somo inamletea tabu na anachoka, ni haramu kuendelea kufunga. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laysa min albirri as-siyamu fi safar, sio katika wema mtu afunge ndani ya safari. Suala, hadithi imekuja sababu yuko mtu amefunga ndani ya safarini alafu kazimia. Mtume akasema hadithi. Sasa mwanamke mwanaume kama wako safarini katika ruhusa wapo, kama watakutana katika jimaa cha Ramadhani, tendo ndoa, haina shida, hiyo katika ruhusa. Lakini safari gani mtu anatakiwa afunge au apunguze sala? Anatakiwa kwa kauli jumhur ahli ilm kuanzia kilomita 80, yani Chalinze Bagamoyo, mtu ameenda hawezi kufungua wala hawezi kupunguza sala, maanake Chalinze na Dar es Salaam au Bagamoyo na Dar es Salaam kilomita kama 60 65. Kuanzia 80 inaanza mambo ya kufunga na kupunguza sala. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Naomba Sheikh, naulizia hukumu ya mwanamke mjamzito ambaye Ramadhani iliyopita alikuwa akidaiwa, baada ya funga ikamkuta Ramadhani nyingine hajalipa ile funga alizokuwa akidaiwa, na Ramadhani iliyomkuta sasa ya pili katika hali ya ujauzito na hana uwezo
Ramadhani hii imefika, alafu yeye hawezi kufunga.
hawezi kufunga, bado mjamzito ana mimba na anadaiwa Ramadhani ambaye hajalipa.
Kwa nini bado ana Naam, alhamdulillah. Anasema swali umesikia, mwanamke ana mimba, mwaka jana hajafunga, amekula, mwaka hii Ramadhani imeingia bado yeye ana mimba. Kwanza ndugu zangu Waislamu, dini yetu Uislamu kaweka wazi mpango ya mtoto, kumpanga umri yao. Sio mwanamke ametoka nifasi baada ya mwezi mbili tena anaye mimba. Hii sheria imekataza. Na Qur'ani ameweka wazi, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Kila mama atakiwa anyonyeshe mtoto miaka 2. Hii sio amri, lakini inapendeza. Na vile vile mwanamke yeye apate kupumzika. Lakini imekuja hadithi Abdullah bin Umar anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Allah ametoa, amemsamehe mwanamke ananyonyesha mtoto na mwanamke ana mimba, amemsamehe Allah Taala somo asifunge. Na vile vile mtu msafiri Allah ametoa somo kwake, yani sala kwake nusu, rakaa 4 anasali nusu. Katika hadithi hii manake Allah hamdai huyu mtu, manake wakati katika mimba na wakati ananyonyesha, lakini baada ya hapo atalipa. Sasa kama mwanamke Ramadhani mwaka jana alikuwa ana mimba, mwaka huu ana mimba, hawezi kufunga, atakula, lakini baada ya Ramadhani kuisha na mimba itaondoka, lazima alipe deni hii. Na ulama wengine wanasema Kama amefungua kwa ili amegoba mtoto wa tumboni asidhoofike, atalipa na atatoa fidia kibaba moja kila siku. Lakini kama amefungua Ramadhani kwa ili mimba, yeye ana mimba alafu amedhoofika yeye, hapa atalipa tu bila kutoa fidia. Kulipa njia yote ipo, lakini kama amefungua kwa ili mtoto ambaye ima mtoto ananyonya au yuko ndani tumboni, huyu atalipa na fidia juu yake. Lakini kama amegoba yeye mwenyewe kudhoofika, atalipa deni ya Allah, lakini fidia hatoi. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi nauliza swali, mzazi amempeleka mtoto wake akasoma dini, lakini mzazi huyu alikuwa mshirikina, lakini akawa anamsisitiza mtoto wake aende akasome dini. Baadaye yule mtoto akawa anamlingania mzazi wake kwamba aache mambo ya kishirikina. Yule mzazi akawa hakubali mpaka akawa anafariki akiwa mshirikina, lakini anamsomesha mtoto wake mambo ya dini na alikuwa anamhamasisha mambo ya dini. Sasa swali langu ni kwamba miongoni mwa faida anazozipata maiti akiwa kaburini, kama ameacha mtoto ambaye labda amesoma dini au mtoto mwema au akawa ametoa mali kwa kusaidia na mambo ya dini. Je, huyu mtoto aliyesoma dini matendo yake mema yanaweza akamfikia mzazi wake kule kaburini ambaye alikuwa mshirikina na akafa mshirikina na alilingania?
Alhamdulillah. Swali mshasikia nyote, lakini mimi katika point ya swali nauliza swali. Babake mushrikina na mtoto kaongea na babake acha ushirikina, kakataa, lakini baba huyu huyu anaitwa mushrikina ametoa hela kumfundisha mtoto wake dini, sio hivi? Sasa hivi kumwita mushrikina mimi sikubali. Kama hii ni mushrikina kweli, atamfundisha mtoto wake ushirikina? Mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa nini amfundishi? Sasa mimi nasema ndugu zanguni, sisi watu wengi wanafanya mushrikina kijijini au nini, hakupiga ramli, hawajui hii ni kwanza ni shirki. Wanajua hii mila yao, desturi yao, culture yao. Mara nyingine kwamba bwana kama X-ray mimi namsaidia watu, yani haelewi vizuri hii shirki anafanya. Sio hivyo ndugu zangu, ni hivi. Sasa mtu huyu hata kama anafanya ushirikina hatuwezi kumkufurisha sisi, wala hatuwezi sisi kumwambia wewe mushrikina, hatumsalii, hatumwambie dua, sio sahihi. Sasa kifupi, shortcut, jawabu langu mimi yuko ndani ya swali yako, na mimi na haki na kuuliza, je, usema baba mushrikina, mtoto wake anamlipia hela mpaka asome mambo ya dini, anamhimiza asome dini, lakini huyu mzee anafanya mushrikina. Je, baada kafa huyu mzee, mtoto anaweza kumwambia dua? Yule mushrikina alafu anatoa hela kumfundisha mtoto wake dini. Maana ndugu zangu, kila siku tunasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamjua sisi nani huyu. Daraja ya mtume hakuna mtu hajui. Allah kama daraja juu. Watu wake Waarabu, Abu Lahab, Abu Talib, Waarabu wote. Wakati yeye Allah ametuma kwa hao watu Waarabu, amekaa ndani yao kumita dawa miaka ngapi? Masawe. Mtume anamita, anafanya dawa, kumfikishia watu dawa, watu wa Quraysh miaka ngapi? Miaka 23. Haya, mtume miaka 23 anafikisha dawa. Mimi leo nataka watu miaka moja mbili watu waelewe dawa, hamna, unamkufurisha. Sio sahihi. Tulimisha watu. Baba kama anakosea, yeye hajui, fundishe vizuri kwa hikma. Kama naona hasikii maneno yako, anakuona wewe mtoto wao, mtoto tu, yeye amekuzaa. Tafuta mtu ambaye inaenda na umri yake, ataelewa tu. Wangapi ametumwa ameacha kitu. Sasa mimi mwambia kama mzee huyu alikuwa anasali na anafunga Ramadhani, pamoja anafanya mambo bila ramli hii, na anatoa hela kila mwezi kufundisha mtoto wake dini. Huyu mtoto mwenyewe leo kajua hii shirki, sababu ni mzee huyu. Kama hajampeleka sema kusoma dini, hawezi kujua hii ni shirki, hii sio shirki, sababu yeye.
Madamu yeye alikuwa anasali na anafunga, aombe babake dua, atafika kwa uwezo wa Allah. Kwa nini? Yeye alikuwa hajui kama ile shirki, hata kama mtoto wake kamwambia. Unajua kitu kingine ndugu zangu, ninakufahamisheni vizuri. Ningekwambia tushasimamisha hoja. Kusimamisha hoja haitoshi. Inawezekana mtu tusimamisha hoja mbele yake kwa mazingira ambayo yeye hawezi kubali. Lazima utafute mazingira, hali hewa nzuri, au wewe mtoto baba hakusikii, mtafuta mtu mwingine yeye ana mishimu, sio mara vizuri. Lakini wakati wewe wako baba hii shirki mbele ya watu, kwamba nenda hapa, hawezi kubali. Inatakiwa dawa mfikishie mtu kwa hikma, kwa uslub, kwa mazingira hii mimi niweze kumfikishia huyu ujumbe kwamba nasaha huyu mtu. Sio umeelewa vizuri? Na sisi Ahlus Sunna Jamaa tunasema sio kila mtu ameingia amefanya kufri ni kafir, na sio kila mtu amefanya shirki ni mushriki, na sio kila mtu amefanya bid'a yeye mubtadi. Unawezekana mtu anafanya kufru, anafanya vitendo vya kufru, lakini hajui, sio kafiri. Anafanya kitu wa shirki, yeye hajui kitu hii ni shirki, sio mushrikina. Natoa mfano mmoja, yuko ushahidi zaidi ya 10, lakini natoa mmoja. Tunakumbuka hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye mashhur. Mtume kasema yuko mtu katika watu Bani Israil anaenda kule jangwa, anasafiri. Jangwa maana yake hakuna maji, hakuna mto, hakuna miti. Chakula yake yote maji, chakula kila kitu yuko ndani ya ngamia hii. Yeye kalala, ngamia kakimbia, katoroka. Na masafa yeye kufika bado mbali. Basi jamaa akafanya nini? Kakaa sehemu, kajifunika nguo, afe kwa njaa. Hakuna atakula mchanga, hakuna kitu, hata miti ya kutafuna majani ya miti hamna. Basi kasalima amri, mimi ni marehemu tayari, shajiandaa, maskini Mungu. Yeye wakati amelala tayari, yeye anasubiri malakul maut aje kuchukua roho yake, anatakufa kwa njaa na kiu. Allah amemrudishia ile ngamia. Kafunga macho na ngamia yuko juu yake. Allah amerudisha kwa uwezo wake, katika huruma wake Allah Taala. Mungu ana huruma. Maana Mtume anasema katika hadithi sahihi, huruma wa Allah 99 imebaki kwake, ile moja yuko duniani watu wanahurumiana, moja tu, 99 yuko kwake jalla jalaluhu. Hadithi sahihi. Kafungua, kaona kachanganyikiwa maskini Mungu. Baka sema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. E Mungu, wewe mja wangu na mimi Mola wako. Hizo kufri. Mtume akasema akhtaa min shiddati alfarah, kwa furahi, kuchanganyikia kwa furaha huyu amekosea, sio kafiri. Muadh bin Jabal radhiallahu anhu ameenda kwa Sham kule Syria, kaona watu wanamsujudu kwa watu wao na askofu wa Kristo. Kaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja kasujudu mbele ya Mtume. Kumsujudia mtu ni kufru, sujud ni ya Allah. Mtume akamwambia, wewe Muadh unafanya nini? Sasa Mtume Allah, mimi nimeona wao wanamsujudu kwa nani? Kwa askofu wao, bora wewe ambaye wewe nabii wa utukufu. Sijui umeelewa vizuri? Nabii wa utukufu wewe. Ashasujudu Muadh. Mtume akamwambia, wewe umesujudu kafiri, nenda oga, njoo nikutamshe shahada. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, mimi naingia tena Uislamu. Hajamwambia Mtume. Mtume akamwambia nini? E Muadh, law kuntu ahad amur ahad an yasjuda li ahadin la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha. Kama mimi naamrisha mtu, inafaa mtu kumsujudia mtu, inafaa ilikuwa naamrisha mwanamke amsujudie mume wake, maanake haki ya mume juu ya mke wake ni haki ya mume niko juu. Lakini mtu anaweza kuuliza, mbona malaika na Iblis, malaika amesujudu na Adam? Ile sujudu katika dini ile ilikuwa tahiyya, salamu khas, sio sujud.
Hata Yusuf alayhi salam, Nabii Yusuf alayhi wa nabii salam, wakati ameingia babake na ndugu zake Misri, wamsujudia. Hii sujudu ni inakusudia salamu khas, yani heshima khas, sio sujudu ambaye kuweka uso ardhi. Simeelewa vizuri? Mtume hajamkufurisha Muadh, kwani yeye alikuwa hakusudii ukafiri, sio hivi? Vile vile ndugu zanguni, kila mtu ameingia shirki au kufuru, hatuwezi hizi kumkufurisha mpaka tuhakikishe, tumfikishie ujumbe kwa mazingira nzuri, kwa nasiha nzuri, baadaye akataye yeye inadi, hapa sawa. Na Mungu anasema wama ala rasuli illa balaghu atana almubin, kwa mtume juu yao nini? Kufikishia watu tena wazi. Hii jawabu narudia, kama huyu mzee babake alikuwa mshirikina, yeye kafikishia ujumbe hajaridhika, inawezekana wewe mzee njia ya mituma wewe hajaridhika na wewe, lakini yeye kama alikuwa anasali na anafunga na anatoa hela kumfundisha watu mtoto wake dini yake, na kafa, tutamsalia, tutamwambia dua na yeye amtolee sadaka Mungu atama thawabu, lana babake alikuwa hajui mambo kama mshirikina. Watu wengi wako mazingira, watu wengi wako hivi, mimi najua. Ni maana ulama wengi wanakuambia, hata sheikh wengi hapa anakuja, nafikiri Sheikh Masawe shahidi, Sheikh Ahmad Sheikh wangu ni alim, mufti wa Hayat ulama Yemen, na rais Hayat ulama, rais ulama Hayat ulama Hadramaut. Wanauliza swali ambaye ulizeni Sheikh Abdulqadir, mimi nani mbele yake? Mimi sina lolote mbele yake, lakini maana mimi najua mazingira. Lakini Sheikh mwingine muulize hapa kutoka Saudi Arabuni, akwambia anapiga ramli hiyo mshirikina kafiri. Lakini mimi najua hapa watu hapa mazingira yao ni wanafikiri hapa wamerithi kwa wazee, sio hivi kitu kawaida. Siku moja Abdullahi Masawa anajua vizuri, wameenda kijiji vijana wangu. Hii ni true story, sio kuchekesheni nyinyi au nini. Watu wanachinja hakika. Hakika maana mbuzi anachinja watoto baada ya kuzaliwa siku ya 7. Kama kiume ni mbuzi mbili na wa kike ni mbuzi moja. Sharti ishafika mtoto siku ya 7. Hii kama mtu ana uwezo naye ni wajib, kama mtu ana uwezo kwake sio wajib. Kijiji kule wakati kabla hawachinja eti hakika hii au hakika, wanamchukulia udhu eti mbuzi. Jinsi Waislamu hapa tu, hapa Tanzania hapa, Morogoro hapa, watu wanachukua mbuzi, haya tumchukulie udhu. Udhu na mbuzi wapi na wapi? Mpaka anasema kijana anamchukulia eti madmadha hii, wanasutua nani maji, wanafanya hivi, wanafanya sio pua, wameweka sio nini, wanachukua udhu, umeosha uso, aha, baada uso umeenda sasa mkono, ile mkono mguu mbele, umeosha mkono ile ya kulia mpaka mirfaq, mguu ya pili. Kwa bahati nzuri, bahati mbaya, wakati unaosha mguu wa mwisho ile amalizie udhu, eti awachinje, kakojoa ile mbuzi. Wamekhtalafiana, tuanze upya. Yani watu wamefika hapa tu Tanzania hapo, wala haiko mbali. Maana tunaambia waduati, usikaeni mjini hapa, nendeni fanyeni dawa Sheikh. Watu wengine hawajui dini, na imamu anaongoza hajui miskini, na hajui kama yeye hajui shida yake. Sasa hii ni tunasema Waislamu wasome dini yao. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam.
Shekhe, tunafahamu tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na maswali mawili. Swali la kwanza, tunaona tukija katika miezi iliyotajwa ndani ya Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Katika miezi mbele ya mwisho wa aya Mungu anasema katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu, lakini Mtume sallallahu Kisha akaja sahaba mmoja akawa anapiga kelele, halaktu ya Rasulullah, halaktu ya Rasulullah, halaktu ya Rasulullah, nimeangamia, nimeangamia, ewe Mtume wa Mungu, nimeangamia. Mtume akamuuliza, kipi kinachokufanya uangamie? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemuingilia mke wangu mchana wa Ramadhani. Hadithi mwisho, wewe unajua zaidi shekhe, inaonyesha Mtume alimtajia baadhi ya vitu vya kufanya ili kufuta kosa lake lile. Sasa swali, ile hukumu aliyopewa kufunga miezi miwili mfululizo, kuachia mtumwa huru, kufanya kadha kadha kadha, inamhusu yule mwanaume tu au inawahusu wote na mwanamke? Kwa nini nauliza hivi? Kwa sababu utaona katika masala ya kuiba Uislamu umemtanguliza mwanaume, asariqu wasariqa. Katika masala ya zina Uislamu umemtanguliza mwanamke kwamba ndio kishawishi kikubwa. Sasa katika ndoa pia huku ndani sometimes wanaume tunajua, unaweza ukaingia ukakuta mke wako alivyokuwa, unaona kwamba huyu kabisa na ananishawishi. Sasa hukumu hii ni ya mmoja tu mwanaume au ya wote wawili? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ushasikia swali ya Masawe, jawabu itakuwa ndugu zanguni, mtu kama anasema utukufu mwezi wa Ramadhani katika Qur'ani hayupo, hii sio sahihi. Qur'ani ametaja mwezi utukufu mwezi minne tu, kweli ametaja, lakini sio maana yake Ramadhani hana utukufu. Na mimi nauliza swali hapa, nataka Masawe aniletee jawabu hapa haraka. Ndugu zanguni, swali ya Abdullahi Masawe, swali kwanza anasema, je, utukufu wa mwezi Ramadhani katika Qur'ani ipo? Mbona hamna? Kwanza utukufu ya mwezi Ramadhani katika Qur'ani ipo, ile kama watu wengine haoni, sasa ulize ambaye watu wanajua. Mungu sio amesema ndugu zanguni katika Qur'ani, Qur'ani hii ni mubarak, ni utukufu, sio amesema tumkushie Qur'anu mubarakun liyadabbaru ayati wa liyadhakkara ulul albab. Qur'ani utukufu wake Qur'ani, katika Qur'ani Allah ametaja, lakini Allah anasema Qur'ani hii imeshusha katika siku wa mwezi wa Ramadhani. Bal aya anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi. Sasa lailatul qadr khairun min alfi shahri, utukufu au sio utukufu? Yuko ndani ya siku gani? Ramadhani. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Hapa huoni kama Mungu anakuwekea wazi ni Qurani hii ni mwezi hii ni utukufu. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda. Qurani hii utukufu wake umeshusha ndani ya mwezi wa Ramadhani, maana yake tayari Ramadhani ana utukufu. Ama watu wengi wanasema wao wanatafuta shida yao moja, mimi nishaelewa. Wanataka yani Allah aseme mwezi Ramadhani ina utukufu, ile aya iko wazi. Kama Allah ameweka wazi mwezi minne hii ina utukufu. Kwanza nataka nikwambieni ndugu zanguni, mwezi minne hii Ashhurul Hurum tatu wanafuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, na moja yuko mbali Rajab. Hao kweli mwezi utukufu, na utukufu wao ulikuwa kabla Waislamu hajaja. Imana Qur'an imeweka wazi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata wa Quraysh pamoja na wakati wa jahilia walikuwa Allah amemkataza asipigane ndani ya mwezi hii nne mtukufu, sio hivi eh? Lakini hii imefutwa. Yasalunaka an ash-shahr al-harami qitalun fihi qul qitalun fihi kabir, watakuuliza kuhusu mwezi wa nne utukufu kupigana ndani yake, mwambie kupigana ndani ya mwezi huu utukufu minne ni dhambi kubwa, ambaye Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram Na Rajab. Lakini kuulizeni swali hivi. Baada Allah ametuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ameshusha. Allah amekataza Waislamu wasipigane na wakafiri mwezi huu, mwezi mwinne. Bado ipo? Abdullahi, imefutwa hii. Naam, Rajab utukufu wake bado umebaki. Hawa wanne bado utukufu wao bado umebaki, lakini hawezi kumzidi utukufu mwezi Ramadhani. Mwezi Allah ameshusha ndani yake Qur'an. Mwezi Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anakuja inafunguliwa mlango ya aljanna, pepo, mlango ya nar, moto inafungwa, inafunga close. Shetani wakubwa wanamfunga nyororo wakubwa, madogo wapo kila siku. Sasa hii utukufu wake huoni? Alafu somo yenyewe sio katika nguzo katika Uislamu, nguzo tano imefaradhisha ndani ya mwezi huu. Sasa Ramadhani utukufu wake kwa wazi, inatosha kabisa. Allah ameshusha Qur'ani ndani yake. Sasa watu wanasema Ramadhani hana utukufu katika Qur'ani, sio sahihi. Alafu ya pili, sisi wa Ahlus Sunna wal Jamaa au Waislamu hatuchukui kila kitu katika Qur'ani, kutinga katika Qur'ani haipo. Mtume akaachia sisi kitabu ya Allah na sunna zake. Na iko hadithi nyingine Mtume anasema mkuacheni kitabu ya Allah na watu wangu Ahlul Bait. Lakini Ahlul Bait maana anakusudia umheshimu, tumheshimu basi, lakini sio tutamba daraja eti wao hawakosei, wao hawaingii dhambi. Mpaka siku moja nimeona mtu mmoja katika YouTube, mtu anamuuliza anasema Mtume Muhammad hajafa. Allah anasema wote wanauawa kwa ajili ya Allah usifikiri wamekufa kumbe wako hai. Lakini Qur'an imeweka wazi wako hai, inda rabbihim yurzaqun, kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Basi jamaa akamwambia, kama wewe unasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai, sasa kwa nini Fatima radhiallahu anha alikuwa ameenda kwa Abubakar kutafuta mirathi ya babake? Wewe mtu hai utamrithi? Sasa ndugu zangu Waislamu, kitabu na sunna. Katika kitabu kitu haipo, sunna ya Mtume haipo, ijma'u sahaba, makubaliano wa sahaba haipo, qiyas. Natoa mfano mmoja katika qiyas. Leo mtu amefunga Ramadhani, atakufunga, atakuweka drip. Niletee katika aya inakataa, inasema drip inaharibu somo. Aya ipo? Wala sunna ya Mtume wala zama ya sahaba, ijma'u sahaba, ijma'u ulama al-qudama, hakuna. Kutumia nini? Kiasi. Ulama zama hii wanasema dripu ambaye inaingia au inaziba nafasi wa chakula ni inaharibu somo, lakini sindano ya maumivu sio chakula. Maana anasema nini? Allah amekataza usile, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sasa mtu aweka drip hajala. Sasa katika kitabu bati, katika sunna ipo, wazee wa sahaba na madhehebu nne hamna kitu mpya katika zama hii. Lazima ulama wako zama hii wanatumia kiasi wao, sio kiasi yako wala yangu. Swali ya pili ameuliza Masawe, yuko mtu kweli badui, mtu wa shamba, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaongea na sahaba, nafikiri Masawe asema msikitini, sio msikitini, nyumbani ilikuwa. Umesema nyumbani au msikitini? Umesema sio msikitini, ilikuwa nyumbani. Wamekuja kasema halaktu ya Rasulullah, Mtume Allah, mimi nimeangamia. Karudi mara tatu. Mtume anasema kitu gani imekuangamiza wewe Muislamu? Anasema mimi nimekutana na mke wangu kwa mwili, yani kitendo ndoa, mchana wa Ramadhani. Kumbe katika hadithi hii tupata faida kwamba maasi na dhambi inakuangamiza. Anasema halaktu, nimeangamia. Tuache maasi, tuache riba, tuache fitna, tuache hiqdi.
Tuache roho mbaya, tuache kumsengenya watu, kuache kula hela ya watu ovyo. Wote ni dhambi hii itakuangamiza kama hujatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia acha basi mtumwa uhuru, hii kafara kwanza. Na hii kafara hii ndugu zanguni inafanana ni ya suratul Qad Sami'a al-Mujadala, ambayo mtu kamwambia mke wake wewe kama mamangu. Ni dhambi kubwa, unafananisha mamako nini na mke wako. Kumbuka siku moja Mungu amsemee huyo mtu, sijui yuko hai hivi, mamake amekuja kushtaki kwangu. Jamani, mtihani, watu hawajui heshima wazazi. Wewe fanyia wazazi wako, watoto wako watakulipia tu, tena watakuzidisha. Yuko mfano Arabu anasema, yani sehemu mmeka wazazi wako, mtoto wako atakuweka tena, yeye atakuzidisha. Yani kama wewe babako umemburuza hapa kalami, mtoto wako atakuburuza hapa mpaka kilomita 2 tena, lazima akupe kachumbari. Mamake amelalamika, nimemita. Mama anasema anasikiliza maneno ya mke wake. Wewe vipi wewe, huyu mamako? Anasema shekhe, siwezi kusahau maneno, Mungu amsamehe, sijui yuko hai huyu jamaa. Anasema maziwa ya mamangu na maziwa mke wangu tofauti. Ile mimi nimenyonya, lakini hii nimemgusa gusa starehe. Tofauti eti. Inna lillahi rajiun. Ile mimi nimetumia natumia kwa starehe, lakini yule kwa ni mdogo amenyonya wala sikumbuki. Sasa hii hatari. Ni hatari. Na kumfunjia adabu wazazi, laana wazazi unapata hapo hapo duniani kabla akhira. Angalia Sayyidina Ibrahim alayhi wa nabii salam. Babake pamoja yuko kafiri, anasema e babangu, ya abati inni qad ja'ani min al-ilm ma lam yatik, ya abati inni akhafu an, yani Allah mimi naogopa shetani asikupoteze, babangu babangu. Pamoja babake sio Muislamu, hata babake sio Muislamu, mamako Muislamu, lazima Uislamu akwambia mfanye wema. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kama watakuita wazazi wako uache Uislamu, usiache, lakini Mungu asema sahibhuma, maamila naye katika kaa naye katika duniani mwema. Ulama wanasema ukaa naye, hata Waswahili wanatumia mimi sahibu wangu, sio sahibu maana mtu uko naye. Lakini sikiliza Qur'ani, balagha ya Qur'ani, wakati anaongea connection wewe na mke wako na connection wewe na mamako, katumia neno hii maarufu, lakini iko tofauti kidogo. Allah akasema mke wako waashiruhunna bil ma'ruf, mishina mke wako kwa wema, kaweka harfu ba. Lakini kwa wazazi asema wasahibhuma, hajasema muashara. Tena sio bil ma'ruf, ma'rufun ala tul. Maana Qur'an itakwambia maarufu mke wako inaweza kukatika, lakini mamako hawezi kukatika.
Hadha bil ma'ruf.
Hadha bil ma'ruf, sema ba'ul musahaba. Kusanguni huyu jamaa karudi, Mtume anasema yani aya suratul Mujadala, kaambia wewe kama mke wangu asema wewe kama mamangu. Imekuja aya suratul Qad Sami'a, Allah asema aache uhuru mtumwa kafara, au afunge mwezi miwili mfululizo, au amlishe maskini 60. Vile vile kafara mtu amekutana mke wake mchana Ramadhani ile ile tu. Sasa Mtume kamuuliza, unaye mtumwa wa kuacha huru? Anasema hapana, sina. Unaweza kufunga mwezi mbili mfululizo? Sema mimi mwezi mmoja imechemka hii, mwezi mbili yenyewe siwezi. Basi Mtume kamwambia, unayo chakula ya kulisha watu 60? Asema sina. Basi Mtume kaacha. Mtume anaongea na wasahaba yuko naye hapa, huyu jamaa akakaa pembeni. Mtume ameingia story. Mtume alikuwa hana tabia, mkamateni huyu asikimbie, wekeni hapa. Jamaa mmoja anasema London ina kamera ya kuangalia watu, sijui milioni ngapi, nimesahau, yani nyingi, lakini kila siku wezi wapo. Lakini mji wa Mtume sallam hakuna usalama, hakuna askari, hakuna polisi, hakuna defender, lakini watu yuko amani. Imani ishaingia katika moyo wako vizuri, wallahi huwezi kufanya, huwezi kuiba, huwezi kufanya yote abadan. Kumbukeni hadithi zaidi ya moja, Wasahaba mwanamke ule amezini, kaja kwa Mtume asema, Mtume nisafishe mimi, tahirni, nimefanya zina. Mtume kaangalia pande hii kama hasikii. Manake huyu ameshapita ndoa, watu wao katika kupiga mawe. Mtume akasema mara tatu mara nne, asema na mimba, asema nenda kwanza zaa. Bado mwezi 9 kazaa, kaja Mtume wala hamfuatilii wala hamuulizi, mwenyewe kaja. Kitu gani amleta? Sio imani. Kazaa tena, kamleta mtoto amebeba. Mtume asema nenda kwanza nyonyesha mtoto miaka 2, kama atakimbia huyu hakuna mtu anamfuata. Baada ya miaka 2 mtoto ana umri miaka 2, kaja kaleta, anamkata katika mkono. Maana Mtume anaonyesha huyu hana haja maziwa, tayari anakula msosi yake. Yeye mwenyewe anapiga msosi kama kawaida, hana haja na mimi. Sasa nakusudia hivi, sahabu huyu kakaa pembeni, Mtume anaongea na watu wake, kaja mtu kaleta kiroba ya tende sadaka. Mtume, nimekuletea mbe mtu yote. Mtume kakumbuka huyu kwa wapi, anakuambia ameangamia kwa wapi? Kakaa hapa maskini, ambaye njoo. Haya, nenda hii sadaka toa mbe maskini 60. Akasema Mtume Allah, naomba tende maskini, katika Madina hakuna mtu maskini kuliko mimi. Mtume kacheka sana. Mtume kacheka sana. Yuko kacheka. Kabla masaa mawili alikuwa anasema mimi nimeangamia, atafuta Mtume atafutie njia ya kutoka. Na sasa hivi kataka kuchukua tende hii. Ni kweli hakuna maskini kuliko yeye. Mtume akasema basi chukua wewe kula na wewe na watoto wako. Swali Abdullah kauliza, mwanamke na yeye mbona Mtume hajamiita na yeye? Je, kama mwanamke mwanaume amefanya tendo ndoa mchana Ramadhani, hawako ndani ya safarini, je, kila mmoja atalipa kafara yake au ni mume tu? Ulama wana kauli sita katika masala hii. Wengine wanasema Mtume za sallam ameshinda kutoa kafara au kupiga faini mke wake, maanake mume mwenyewe hana kitu na mwanamke yuko chini ya mume, kaka kimya kwa ajili hali yao ni dhaifu hal hao familia hii. Wengine wanasema hapana, mwanamke yeye mwenyewe hajaja kwa Mtume kukiri, na tabia Mtume sallam, mtu kama hajakiri mwenyewe hamfuatilii. Kauli tatu anasema hapana, kama yeye atamtashwishi mume, yeye amesababisha, na yeye atalipa kafara, maana yeye amevunja heshima Ramadhani, na yeye Muislamu. Ya alladhina amanu kutiba alaykum siyam, yeye mu'min, ni somo kwake ni wajibu. Kauli nyingine anasema kama yeye atamlazimisha kwa nguvu, kam takuacha talaka, amegopa yeye hapa hana dhambi. Sasa ina kauli kama sita kama nimesema awali hapa, lakini mimi nakubali kauli madama mwanamke yeye amechangia kumvuta mwanaume, na yeye lazima kafara alipe. Lakini familia hii Mtume hajamlazimisha mke wake atoe. Kwanza mwanamke hajaja mwenyewe, hajakiri. Ya pili hali yao ni iko dhaifu alhal. Hii jawabu ya swali yako Abdullahi, jazakumullah khair. Swali ya mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam wa barakatuh.
Shekhe, na maswali mawili. Swali la kwanza, katika mazingira ambayo tunafanyia kazi, kuna kafiri mmoja anadai kwamba wale upande wa pili wa tuseme Wakristo wana kauli ya kusemaje, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Lakini kwa kauli hiyo ukiwapinga wanasema kwamba ukisema Mwenyezi Mungu ni mmoja, wanakwambia kwa nini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani katumia nahnu, yani sisi, kwamba kwa mfano ile aya inasema nahnu nakusu alaika ahsana alqasas, kwamba sisi.
Inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra.
Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatumia kauli ya wingi katika kuzungumza jambo.
Naam.
Kwa hiyo wale makafiri wanainasibisha kauli hiyo na ile kauli yao ya kuwa na miungu watatu, kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Je, hii Uislamu inahukumiwa vipi? Swali la kwanza hilo. Na swali la pili, linazungumzia kuhusiana na swala la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia wanadai kwamba wao, yani Mtume, hakuna aya inayothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni mtume, na pia wanadai kwamba hebu kama ipo tuwepeni uthibitisho. Lakini unapokuwa unawaambia kwamba ziko dalili fulani, ziko dalili fulani, wao wanakuwa wanakataa. Je, naomba jawabu kwa Waislamu wenzangu hapo.
Alhamdulillah, msikie swali ya ndugu yangu, anasema hawa watu ambao sio Waislamu wanasema wao dini yao naamini Mungu yuko Mungu na mke wake na watoto wake, Allahu thalithu thalatha, kama Qur'ani ameweka wazi. Bwana Qur'ani Mungu anasema nahnu. Shida ndugu zangu ni Waislamu, wewe wakati utakusoma Qur'ani kama hujui lugha ya Qur'ani utapata shida sana. Kila lugha ina kanuni yake, sio? Kila lugha ina jinsi ya mtu kutamka, ina kanuni yake, na grama yake, na nahwu yake, kila kitu. Sasa kama hujui lugha ya Kiarabu usiingie kichwa kichwa. Hili sio lugha ya Kiswahili. Hata tafsiri Kiswahili ni tafsiri tu maana tu, lakini huwezi kutafsiri kama ilivyo. Natoa mfano mmoja. Qur'ani katika balagha yake, wakati anasoma anasema Qur'ani, Allah anasema mfano wakati anatumia al-ibn mtoto na walad. Walad maana yake imezaliwa, ibn ni mtoto, lakini katika lugha ya Kiarabu ibn, alwalad wal ibn ina maana tofauti. Shitaja Qur'ani al-ibn, abna au ibn anakusudia wa kiume. Kama anakusudia walad au al-aulad anakusudia wote wa kike na wa kiume. Mfano lidhakari mithla hadhi al-unthayayn, hapana, anakusudia aya walwalidati yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain, kina mama anyonyeshe mtoto wao, asema auladahunna, maana yake nini? Wa kike na wa kiume. Lakini angalia wakati Mungu anakusudia Firaun wakati anachinja mtoto wa Bani Israili, maana wachawi wamwambia itazaliwa watoto katika kabila Bani Israili wa kiume, huyu wewe ataangusha ufalme wake. Ilikuwa ni Musa alayhi salam, sio hivi? Mungu wakati anatumia katumia neno gani? Wayudhabihu abnaahum, hayasema auladahum, inakusudia nini? Wa kiume. Hata katika suratu Ash-Shams ambayo nyinyi wote unamjua, utaona Allah Taala katumia fi'lu mudhari' na fi'lu madhi, katumia fi'lu mudhari' na fi'lu madhi katika usiku na mchana. Fi'lu mudhari' ndio nini? Kitu inaendelea, upo lakini inaendelea, lakini fi'lu madhi kitu shaisha. Ona hapa sura Shams ambayo watu wote anasema Allah wan-nahari idha jallaha. Jallaha ni fi'lu madhi. Allah Subhanahu wa ta'ala mchana kaweka uwazi. Aljali maana yake adh-dhahir al-makshuf, mchana tunaona kila kitu. Lakini kasema wal-layli idha yaghshaha, yaghsha na usiku Mungu amefunika katika giza, lakini mchana kabasua ile mwanga. Jallaha yaghshaha, nikwambia nini? Fi'lu madhi ni kitu kilugha ya Kiarabu, maana yake kitu inafanyia mzanguni ishandoka, maana yake ishandoka. Lakini angalia hapa usiku jamani na mchana, nani anasambaa haraka? Mchana. Katumia fi'lu mudhari. Hata watu wanapima si hivi Spidi nakwambia spidi kama adhaw, kama mwanga. A'la shay ni mwanga, sivi spidi yake. Ndani ya sekundi 3 mpaka 4 wanasema jua inasambaa dunia yote. Lakini usiku hapana, inachukua kama hapo shangia giza, watu wako Chalinze bado giza kwao hajaingia. Maana Allah Subhanahu wa ta'ala katumia yaghsha, maana kitu inaendelea hasimami, yani inaendelea pole pole. Hii ambayo balaghatul lugha al-arabia yuko sehemu nyingi sana tajwa katika Qur'ani. Balaghatul Qur'ani ni ajabu sana. Sasa lugha hii lugha ni ana watu wake, na huko lugha watu wamesoma. Sasa wewe huwezi kuingia hivi kichwa kichwa, lakini swali mimi naweza kumjibu katika lugha ya Kiswahili, kwa mfano wa Kiswahili tu. Maana lugha ya Kiswahili 70% ni Kiarabu. Namuulize huyu Qur'ani kama anatumia inna nahnu nazzalna dhikra, nahnu wanakusudia sisi watu, mtu na heshima, sio watu wengi. Hata leo unaona madukani wanaandika hapa tunauza barafu, au hujaona? Utaenda utamkuta mtu mmoja, bana wewe kwa nini umeandika tunauza? Kwa sema ninauza. Sio hivi, tunauza barafu. Ushaona mtu anaandika ninauza barafu? Huyu mtu wa Kiswahili huyu nani ndugu yangu, tunauza maana yake nini? Wanakuambia sisi tunauza kitu safi, hatudanganyi watu, tuna heshima zetu. Njoo kwetu nunua barafu yetu safi. Maana yake hivi. Lakini huwezi kubali Waswahili muona tunauza barafu, mbona nyinyi mtu mmoja tu, yuko wapi wengine? Huwezi kuuliza. Na hii Mungu asema inna nahnu nazzalna dhikra na lahu al-hasr. Hata mara nyingine rais kama anaongea anasema sisi tumefanya, wakati yeye katoa amri, lakini anatangaza yeye na heshima yake na serikali yake. Hii Kiswahili ipo. Sasa neno nahnu inakusudia Kiarabu ni heshima na taadhim, hakusudii ni watu wengi.
Inna Ibrahima kana umma, inna Ibrahima kana umma.
Naam, inna Ibrahima kana umma wa ghairi. Sasa Allah Taala ametaja hivi kwa ajili hivi. Nasaha wangu watu hawasome dini yao, na inshallah nafikiri hapa yuko darasa ya tafsiri Qur'ani, watu hawasome dini, usome dini, usiingie ubishi na watu. Na watu wengine kama hawajui dini anakuuliza swali unamjibu hapa hapo tu. Kama huyu jamaa nimemjibu hapa hapo tu, wala sienda mbali. Sasa lakini mimi sipendi kutumia neno kafiri. Sipendi kutumia, sio shida, Qur'an imetumia. Maana tunaishi katika nchi na huko Watanzania wengine sio Waislamu na wengine kafiri wanaona kama matusi. Bora useme ambayo watu sio Waislamu. Pamoja kafiri, lakini mara nyingine neno haiji vizuri. Na kutakupeni kisa moja. Al-Hasan al-Basri siku moja amekaa na mtoto wake, kabita umbwa. Mtoto akamwambia toka hapa, umbwa, mtoto wa umbwa, ya kalb ibn al-kalb. Hasan akamwambia mwanangu, mbona unamtukana umbwa? Asema mimi sijamtukana umbwa, mimi nimesema umbwa mtoto wa umbwa, ni kweli. Asema sawa, lakini wewe umesema kwa sentensi ya kumshtumu. Sijui umeelewa ile lafudhi sentensi ya kushtumu, wakati umbwa ni umbwa. Hata sisi wa Yemen tuna mfano mmoja tunasema jaddul kalb wahid, babu umbwa ni moja tu, umbwa ni umbwa tu. Lakini huyu wakati unamfokea wewe hajakufanya kitu umbwa, lakini wewe umesema kwa njia ya hata mfisema nini, wewe toka hapo, wewe masaa, wewe mchaga tu, manake namtukana wakati mchaga mchaga tu, lakini mimi nasema katika mazingira ya sijui maana lugha yangu ni kuomba dosari kabila yake na yeye, hii sio sahihi. Sallallahu ja'alna mustami'una qawla fattabi'una ahsana. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakumullahu khair.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.